Mwanamke anauliza ametumia P2 sana na ametumia sindano za majira, lakini saizi anapata dalili ya maumivu makali ya tumbo, tumbo linamsumbua sana. Anachosema ni kwamba hizi dalili zinaweza zikawa zinaashiria kwamba ana sumu za njia za uzazi wa mpango mwilini mwake, kwa hiyo anahitaji dawa za kutoa sumu za uzazi wa mpango. Kulijibu hili swali kitaalam, nianze kwa kusema njia za uzazi wa mpango huwa zinaenda kuzuia ujauzito kwa kubadilisha viwango vya homoni. Kwa hiyo ukiwa umetumia njia za uzazi wa mpango, haijalishi ulikuwa unazitumia vizuri au ulikuwa hauzitumii vizuri, ukiona kwamba kuna mabadiliko yaliyotokea mwilini mwako, sio kwamba zile njia za uzazi wa mpango zimeacha sumu mwilini mwako. Ni mabadiliko ya homoni ambayo hayajarudi kwenye viwango vinavyotakiwa, yanakuwa yamevuruga uwezekano wa mwili wako kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukija kukupa dawa, tunakupa dawa za kufanya homoni zako zirudi kwenye normal levels, sio kutoa sumu. Sio kutoa sumu, kwa sababu watu wengi wanaibiwa, wanauziwa dawa za ajabu ajabu na dawa zingine ambazo zinaweza zikawa zinaathiri maini na figo zao kwa tiketi ya kwamba wanapewa dawa za kutoa sumu za uzazi wa mpango. Mtaibiwa. Na kama umeshaambiwa, umeshapewa hizo dawa za kutoa sumu za uzazi wa mpango, acha. Hakuna dawa inayotoa sumu ya uzazi wa mpango. Njia za uzazi wa mpango haziachi sumu mwilini. Ninachomaanisha ni kwamba hayo maumivu ya tumbo yanaweza kawa yanaashiria kuna tatizo lingine kabisa. Kama ameambatana na kutoka uchafu sehemu za siri, ni common. Watu wengi baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango wanapata infection, fungus ya sehemu za siri na PID. Sio kwamba zile sumu ndio zinasababisha utoke uchafu. Hapana. Ni kwa sababu mabadiliko ya homoni yanapunguza kinga ya kwenye kizazi. Kwa kizazi kinakuwa rahisi kushambuliwa na bakteria na fungus. Kwa unaweza kujikuta unapata fungus pamoja na PID. Lakini wengine baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango wanapataka mabadiliko ya homoni. Mabadiliko ya homoni hasa kuongezeka kwa viwango vya homoni ya estrogen kunachangia kwa kiwango kikubwa sana mwanamke kupata uvimbe. Kwanza ukajikuta ni kwamba umepata uvimbe kwenye kizazi. Lakini wengine kutokana na mabadiliko ya homoni wanaweza kujikuta wanapata uvimbe maji kutokana na kwamba pengine homoni za luteinizing na follicle stimulating zimepungua. Kwa hiyo sio kwamba njia za uzazi wa mpango zimeacha sumu, lakini kuna uwezekano matokeo ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango sio sumu, mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha hizo dalili. Kwa hiyo ni vyema tukapata matibabu. Njia za uzazi wa mpango haziachi sumu mwilini. Lakini cha pili, kupata maumivu ya tumbo sio dalili kwamba una sumu za njia za uzazi wa mpango.